Naam, bana, hii ni Serengeti TV, naitwa Risasi Mohamed na hapo unaponiona nipo Bristol Hotel, Serengeti Mugumu. Nimekuja kufanya nao exclusive interview na wakurugenzi kutoka ID Man Brand la Serengeti TV. Lengo la kuja kufanya interview nao ni kwamba tarehe 3 mwezi wa 9 hapa Mugumu Serengeti kutakuwa kuna kitu kina happen kizito sana. Hiyo ni Serengeti TV birthday party ambapo itahusisha wasanii baadhi kwa ajili ya kuweza kuperform na kuweza kuburudisha wana Mugumu. Wewe kama mwana Mugumu, Ijumaa ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 hakikisha kwamba unafika pale Wanyancha Night Club. Lakini nimewakuta hapa hawa wakurugenzi, nikaona nije nifanye nao interview, watuambie nini ambacho kitaweza kutokea na maandalizi yao yapoje kuanzia kuelekea tarehe 9, kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 9. Kulia kwangu ni mkurugenzi wa ID Man Brand, ataweza kumfahamu na ataongea kuhusiana na show ambayo itafanyika Ijumaa. Lakini pia kushoto kwangu ni mkurugenzi wa kituo cha habari hapa Serengeti, Serengeti TV, naye ataweza kuzungumza machache kuhusiana na show ambayo itaweza kufanyika Ijumaa. Habari yako mkurugenzi?
Salama kabisa.
Naam, jina labda utuambie unaitwa nani ili mtazamaji pia aweze kufahamu jina lako, mahali ulipotokea na nini hasa wajishughulisha na nini.
Okay, kama ulivyosema, kwanza kabisa nashukuru kupata nafasi hii kufanya interview na Serengeti TV. Mimi naitwa Mr. Samson. Ni mkurugenzi wa ID Money Brand. Mimi ni mjasiriamali. Yeah.
Naam, labda utuambie sasa ID Money Brand hasa imeanza lini na mikakati yako, plani zako zilikuwaje mpaka ukaanzisha neno ID Money Brand?
Okay, ID Money Brand ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2020 na lengo la kuanzisha kampuni hii ilikuwa ni kwa ajili ya kwanza, ndani yake kuna vitu vingi. Moja ya vitu ambavyo vipo vinafanywa na ID Money Brand ni fashion, mambo ya fashion, lakini pia ni kampuni ambayo ina manage wasanii
Fashion kama mavitu umetupia tupia hapo nini?
kama kawaida.
Naam, labda sasa tuelezee labda hiyo show ya tarehe 3 ya mwezi wa 9. Ulifikiria nini kuiandaa show hiyo na kwa nini ni Mugumu hapa?
Show ya tarehe 3 mwezi wa 9 ni show ambayo mimi nimepata mwaliko na kwenye birthday party ya Serengeti TV, ikiwa imeandaliwa na Mr. Cuthbert, aliniletea mwaliko, na mimi kama mwanafamilia wa Serengeti TV, maana mimi nashiriki kwa namna moja au nyingine, nashiriki pia Serengeti TV.
Alivyokupa mwaliko, alikupa kwa namna gani, kwamba anahitaji support kwa wasanii kwa ajili ya kuleta show, au alikualika kama mwanafamilia, labda kadi ya mwenyewe tu uje kwa ajili ya kusherehekea show yake, party yake?
Mimi nilipata mwaliko wangu mimi kama mimi. Sasa mimi kama mimi pia hii ni tunakuja kama kutoka kama support. Kwa hiyo nikaona nisije peke yangu. Nikaona ni vyema nikaja na familia yangu. Moja ya familia yangu ni vijana wangu ambao ni wanamuziki ambao pia wanafanya kazi na ID Money Brand. Kwa nikaona ni vyema zaidi tukafanya jambo pia kuisupport Serengeti TV, lakini pia kutoa burudani kwa wana Serengeti.
Naam, labda nikigeukia mkono wa kushoto ambapo huyu ni mkurugenzi wa Serengeti TV, labda atajitambulisha kwa majina yake na nafasi ambayo alionayo hasa. Habari yako boss?
Salama kabisa.
Naam, labda utuambie, mimi nakufahamu lakini mtazamaji ambaye akufahamu, ambaye akutazama kupitia Serengeti TV akufahamu, pengine wewe ni nani labda?
Okay, kwa majina mimi naitwa Cuthbert Gerard Masawe, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Serengeti TV ambayo makao yake makuu yako mkoani Mara katika wilaya ya Serengeti.
Naam, tukielekea hasa katika upande wa party na show ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 9, labda kipi ambacho kilikufanya uweze kuhusiana na ID Money Brand, kuhusishana na ID Money Brand?
Okay, nizungumzie uhusiano wangu mimi na Mr. Kwanza kuacha hizi kampuni. Hizi kampuni zipo tu. Leo naweza nikafanya kazi leo hapa lakini kesho hapa. Lakini uhusiano wangu mimi na Mr. ni tangu enzi.
Tumekuwa wote, tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Kwa hiyo na yeye alipoweza kufungua kampuni yake na mimi nikaweza kufungua kampuni yangu, basi nikaona isiwe ya, na kutokana na kampuni yake ina share content na mimi. Yeye ni brand ya fashion pamoja na entertainment, lakini pia mimi ni inajihusisha na masuala ya news. So nikaona nisichukue watu tofauti tofauti sehemu zingine. Kwa hiyo nikaona tu nimpe best yangu hii nafasi ya kuja kubang pamoja siku ya tarehe 3 mwezi huu wa 9.
Kwa mujibu wa maelezo ya mkurugenzi kutokea ID Man Brand ni kwamba wewe ulimpa mwaliko wa kivyake vyake aje peke yake. Labda ulipokeaje mwaliko wake wa kuja na wasanii wake kama crew nzima ya ID Man Brand?
Of course ameni surprise, sikutegemea kama ingekuwa hivyo. Ni jambo zuri sana kwangu mimi, ameniheshimisha. Cha kwanza ameniheshimisha, lakini pia sijui yani ni ameni surprise. Yeah. Lakini pia na wewe pia amekusurprise.
Yes, of course. Yeah, Lord surprise, yani crew nzima Serengeti TV tunakushukuru sana kwanza mheshimiwa bosi hapo kwamba kwa support yako ambayo umetuonyesha crew nzima Serengeti TV kwa niaba ya mkurugenzi hapa na wafanyakazi wenzetu ambao wako nje na ofisi. Labda tuambie sasa labda idadi na takwimu ya wasanii ambao watakuja siku hiyo ya Ijumaa kwa ajili ya kuweza kufanya show.
Okay, kwa haraka haraka kuna takwimu ya wasanii wa 5 au 6. Ikiwemo Mabantu, kuna Platform, kuna The Voice, kuna Official Nai, kuna Chima, wasanii wengi wengi, lakini pia kutakuwa na underground ambao watakuwepo pia. Watakuwepo siku hiyo kutoka Serengeti na sehemu nyingine ambazo pia watakubali kujumuika na sisi.
Naam, show ilianza kusikika tarehe 27 Agasti mwaka huu, lakini tukaona kwamba posta zimebadilika na kusema tarehe 3 Septemba. Kipi ambacho kiliweza kubadilisha na show hiyo ikaanza kusogea mbele?
Ni moja ya ni naweza nikasema ni sababu ambazo ziko pande zote mbili, kati ya Serengeti TV na ID Man Brand, kwa sababu baada ya swala hili, kwa sababu walikuwa wategemei kufanya hivi, baada ya mimi kulifikisha mezani kwao, lakini pia walihitaji wafanye maandalizi. Kuna maandalizi, kuna changamoto za hapa na pale pia zikosi, so unajua. Kwa hiyo naweza nikasema ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa hamna namna tusogeze mbele, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu haijaweza kuathiri kwa namna moja au nyingine. Tumeweza kuwaomba radhi wa mashabiki zetu, wameweza kutuelewa na wako tayari pia kwa ajili ya tarehe 3.
Mwaliko ulipokea wewe mwenyewe na walipokeaje wenyewe baada ya wewe kuweza kuhakikisha kwamba unahitajika mwende nao kwa ajili ya kufanya show kwa support Serengeti TV?
Naam.
Mwaliko uliopata wewe mwenyewe, labda wenyewe wasanii wako walipokeaje mwaliko wewe kwenda kuhakikisha kwamba matukio yote mje Serengeti kwa ajili ya kuwapa support Serengeti TV?
Okay, kwanza kabisa ni moja ya wale wasanii ni familia yangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni jambo ambalo nilifikisha mikononi mwao na wakawa tayari na wana hamu sana kufika Serengeti kuja kuwaburudisha wana Serengeti. Kwa hiyo ni jambo ambalo halijaleta shida yoyote, na nilivyolifikisha kwenye management yangu na wakalipeleka kwa wasanii pia walipokea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Na leo ni tarehe 29. Labda uweze kutuambia watachukua muda gani na lini labda wanaanza safari, kwa sababu show ni tarehe 3 na siku zinasogea hapo karibuni.
Kwanza kabisa maandalizi tuko vizuri na muda wote tunaweza tukaanza safari ili mradi tuweze kufika kwa wakati. Kwa muda wote kuanzia kesho Jumatatu na siku zinazoendelea. Lakini uhakika ni kwamba tarehe 3 lazima kihappen. Ya, kwa muda wote tunaanza safari.
Na labda mapokezi labda unavyoona Serengeti TV kwa upande wako yapoje, labda baada ya kusema kwamba tunakuja na crew ya wasanii kwa ajili ya kuweza kupa support katika show yako na party yako?
Kwanza kabisa nashukuru kwa sababu Serengeti TV ilikubali wazo langu, kwa sababu sio kirahisi, kwa sababu mtu pia alikuwa na target zake kuandaa party labda ya watu 10, lakini mimi namletea crew ya watu 20 tena 10
Anakuja tu takriban 20.
kwa haraka haraka. Mimi na timu kubwa sana,
Yaani mimi nitegemea labda watu 6 au wanakuja hao 6.
Hapana, unajua nyuma ya mtu kuna mtu.
Kuna mtu ya. Na nyuma ya mtu sasa kuna mtu.
Nyuma ya mtu kuna mtu. Kwa hiyo
Hiyo hao ambao wanakuja ni moja kati ya watu wa ID Money Brand au wanakuja ni wafuasi au wale watu wa karibu wa wasanii ambao wanakuja nao?
watu wa karibu, wanafamilia wa ID Man Brand, wanafamilia wa wasanii.
Wote hao 20 na kitu wa familia ya ID Money Brand.
Yeah, yani ukisikia ID Man Brand ni brand kweli. Kwa hiyo ina watu nyuma yake wengi sana.
Brand kweli. Kweli kweli.
Yeah.
Basi natamani sasa nishuhudie hiyo siku crew yako ambayo unakuja nayo.
Utaona maajabu.
Asante sana. Labda sasa niweze kurudi upande wa pili wa mkurugenzi wa Serengeti TV. Labda mapokezi ya wewe kuwa mwenyeji wao, kwa sababu wewe ni mwenyeji wao, labda mapokezi mpaka sasa hivi umejipangaje kwa mapokezi ya kuweza kupokea crew ya watu takriban 20 na ngapi? 20 na
Kwa haraka haraka 25. Kwa lazima mkurugenzi ajipange vizuri.
watu 20, yes. Yes, watu 25. Mapokezi yako yapoje mpaka sasa hivi?
Okay. Kwanza niwatoe shaka wanaosafiri na wanaokuja kufanya show na crew nzima ya ID Money Brand mpaka inapofika tamati tunapofanya exclusive interview. Manake kama ni chakula basi kisha kuiva kimebaki kuliwa tu.
Kuliwa.
Nadhani umenielewa.
Naam. Labda nje labda ya kuweza kuwapokea kwa vitu ambavyo utakuwa navyo, labda kuna vitu gani kingine ambacho utawafanyia sasa ili wenyewe wakiondoka wakumbuke Serengeti TV ilitufanyia hiki na tunaweza kuwakumbuka na kuwalipia kwa hiki?
Yeah. Unajua wanasema kwamba ukitoa utabarikiwa, namaanisha ukitoa sadaka.
Naam.
Yeah. Kwa hiyo sisi kama management ya crew nzima ya Serengeti TV, moja ya surprise ambayo wacha niongee, wacha tu tuzungumze hadharani.
Kama surprise iache, kama surprise ni bora tu iweke, wata surprise wenyewe sasa huko ambao siku watakayofika.
Hapana, hapana, lazima niwaambie kwa sababu ili wasije wakahisi kwamba kwa nini Serengeti TV online ni, unajua online sisi tumekuwa ni tofauti sana. Nataka sisi maisha yetu ni ya tofauti sana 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 sana. Kwa hiyo ni moja surprise ambayo mimi nitawapatia ni ya kuenda kubang kwenye mbuga, kwenye hifadhi bora duniani.
Naam.
Sijui unanisikia?
Yes.
Hifadhi bora duniani ambayo imechukua almost miaka 4 mpaka hivi sasa. Kwa tutamwomba Mungu tuchukue na kikombe cha 5 ambayo iko hapa hapa ndani ya Serengeti. Kuna vitu vingi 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 sana wataenda kujifunza siku hiyo. Isiishie tu waje waangalie, angalie, wanaangalia na kuhadithiwa kwamba bwana Serengeti kuko hivi, Serengeti kuko hivi, Serengeti. Hapana, nataka siku hiyo waende wakaguse hivi kwamba huyu ni nani na wanaelezewa. Kwa hiyo itakuwa ni safari kama ya siku 2. Yeah.
Naam, mkurugenzi, kuna yes.
Yeah, crew nzima ya Serengeti TV pamoja na ID Money wote tutanyoka huko kabla ya party. Yeah.
Ni Serengeti National Park, tunaenda kuangalia vivutio ambavyo vilivyo kule.
Oh, yeah. Unadhani mbuga ya nini hifadhi bora duniani ni ipi sasa kama sio Serengeti?
Naam, hapa kuna surprise ambayo imeandaliwa na Serengeti, labda ulikuwa unaifahamu pengine au ndo kwanza umesikia kutoka kwa mkurugenzi wa Serengeti.
Kwanza kabisa aliniambia na navyosikia hapa tena naongea nafarijika zaidi kwa sababu wasanii wangu au watu wa daa wengi sana wanaisikiaga Serengeti National Park, wanamuona tembo kwenye Safari Channel, hawajui kumuona live, wanamuona twiga pale, wanamuona simba, hawajui kumuona live. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho mimi kinamenifanya nimefurahi kwa sababu wanakuja pia kupata fursa ya kuweza kumuona tembo live, kumuona twiga, pundamilia, wanyama wengi sana ambao wanapatikana Serengeti. Kwa hiyo nimefurahi sana, hiyo ofa nimeipokea kwa mikono yote.
Naam.
Yeah.
Leo kumalizia, nimewavamia usiku na najua ni muda wa kupumzika. Labda unawaambia nini sasa mashabiki wa ID Money Brand, hasa kwa wasanii mmoja mmoja, yule mshabiki wa mmoja mmoja?
Ni kwamba sisi tunakuja kuua, yani tunawaletea ile burudani yenyewe iliyoiva. So umenielewa? Kwa wakae mkao Wa kupata burudani. Lakini pia hatuishii hapo. Yani bampa tu bampa, ni bandika bandua. Kwa hiyo wana Serengeti kama walizoea kuona mara moja kwa mwaka show, sasa hivi wategemee Mwenyezi Mungu akitujalia, basi wategemee kila mwezi tumepanga kufanya show. Lengo ni nini? Ni kwamba wapate burudani, wasiwe wanaona wasanii kwenye TV tu hivi, waone live, wapate burudani na Kesha Club.
Yes.
Umeona kuna nyimbo kama hizo, kuna mchanganyo, mchanganyiko, hii imeimbwa na
Naam, hiyo ni burudani ambayo anaima mkurugenzi au ID Man Brand kuonyesha kwamba ana morali na wasanii wake na kampuni yake kufikia hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 9 kuweza kuburudisha wewe mkazi wa Mugumu. Labda una cha kumalizia cha mwisho?
mimi niwaambie kwamba tukutane Wanyancha Club tarehe 3 kuanzia majira ya saa 4 kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu, utakuwa umetisha. Lakini pia nimesikia kuna VIP kwa shilingi 10,000 kwa wale ambao ni VIP, tutakaa na wasanii, utapata vinywaji vyako safi. Lakini pia bana, hakikisha unakuwa unampata mwenzako, kwa sababu siku hiyo kuna nyimbo ambazo ni kali zitapigwa ambazo huwezi kuwa peke yako. Moja ya nyimbo ambayo itapigwa ni nyimbo ambayo twafanana. Ni moja ya vitu ambavyo burudani zitakazokuwepo kwenye siku ya tarehe 3 mwezi wa 9.
Naam, lakini pia tunasikiza kuna burudani, kuna wale ambao wanapenda sana mapenzi, kuna mmoja kati ya watu ambao wanakuja kuburudisha wewe na umebezi pote, wale wapenda vagi kujirusha, yupo mkali wa Singeli anaitwa nani?
The Voice Jini London Boy.
Yes, D Voice, kuhakikisha kwamba unaburudika, unajirusha upendavyo. Lakini kwa wale ambao wanapenda nyimbo za kawaida kawaida, wapo wasanii official na yes, wakina Chima wapo kuweza kupata burudani za kawaida.
Ya kina.
Labda tumalizie sasa na mkurugenzi wa Serengeti. Kipi ambacho unawaambia wakazi wa Serengeti kwa hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 9?
Na mimi nisiwe mtu wa maneno mengi sana. Tunaishi kwenye slogan yetu, TUMEKUSUDIA KUKUHABARISHA, lakini pia pamoja na kukuburudisha. Kwa hiyo wategemee kupata mziki mzuri sana kutoka kwa crew nzima ya ID Man Brand. Kwa hiyo wana Serengeti wajiandae kupata mziki wenye protein, wenye afya. Mziki ni afya bro. Kwa hiyo sina mengi la, yani sina maneno mengi sana, ila wajiandae. Ila ni kwa kiingilio. Muda kwanza itaanza ni saa 4, party itaanza saa 4 mpaka asubuhi. Lakini pia kwa wale watu ambao kiingilio cha kawaida ni shilingi 5,000. Lakini kwa VIP ambao utapata muda wa kupiga cheers na msanii au crew nzima ya ID Man Brand, basi utakaa nao kwa shilingi 10,000. Ishi nayo hiyo.
Na labda mkurugenzi, kitu cha mwisho, hii ni backup ya ID Man Brand. Labda wewe unatarajia kuandaa show yako kama Serengeti TV kwa ajili ya kuburudisha wasanii wa Mugumu nje na ID Man Brand?
Hii ni mwanzo na tumeshawahi kufanya show tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti. Serengeti TV, kwanza nizungumze Serengeti Media Group ina vitu vingi, ina session nyingi. Kwa hiyo wana Serengeti wajipange vizuri, kwa sababu huu mwaka tumejipanga vizuri, mimi pamoja na crew yangu ya Serengeti TV, ukiwa na wewe pia utahakikisha swala zima la burudani linakaa poa katika wilaya hii na mkoa mzima na hata Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Naam, huyu alikuwa ni mkurugenzi wa Serengeti Media Group ambapo amezungumzia kuhusiana na show yake na maandalizi pia, ambapo ataweza kuhusishwa na labda show zingine baada ya hii. Kuna show ambayo itaweza kutokea baadaye baada ya show ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 9. Niseme tu kwamba hiyo siku ya tarehe 3 nitakuwepo kwenye red carpet kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bam bam, na mimi nitakupa update zote ambazo zitakuwa zinaendelea zikihusisha wasanii na watu wengine ndani ya ukumbi ya Wanyancha Night Club. Lakini pia usahau kwamba tarehe kabla ya kuweza kufikia hiyo show tutaweza kutembelea katika kivutio au hifadhi ya taifa ya Serengeti National Park. Pia nitakupa update za pale ambapo zitakuwa zinaendelea kwa siku hiyo na Serengeti TV. Asante sana na tukutane tarehe 3 ya mwezi wa 9 Wanyancha Night Club.